Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kutukubalia ombi letu la wewe mwenyewe kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kituo hiki muhimu. Na nichukue nafasi hii pia kukushukuru na kukupongeza kwa kazi ambazo umezifanya wiki zote zikihusiana na uwekezaji na biashara. Mradi huu ni wa nne kuuzindua katika wiki hii hii tu. Ulizindua mradi wa urani pale Namtumbo ambao ni mradi muhimu sana. Jana umezindua miradi mitatu wa logistics wa Kwala na mradi wa bandari pale Kwala, lakini umezindua umeweka jiwe la msingi kongani ya viwanda pale Kwala. Mheshimiwa Rais, miradi hii yote muhimu kabisa ni sehemu ya utekelezaji wa falsafa yako ya kuifungua Tanzania na 4R na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara na usafirishaji Afrika. Mheshimiwa Rais, pia miradi yote ambayo umeifungua wiki hii kwa kweli ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa Dira 2050, hususan nguzo ya kwanza inayozungumzia kujenga uchumi imara, jumuishi na shindani. Mheshimiwa Rais, mambo ya msingi kuhusu mradi huu na hali ya uwekezaji nchini imekwisha elezwa vizuri sana na kwa ufasaha na mkurugenzi mkuu wa TISEZA ndugu yetu Gilead Teri. Kwa sababu hiyo, mimi uniruhusu niseme mambo machache tu kama kukukaribisha kuhusu jimbo letu na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwanza Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kazi kubwa ambazo zimefanyika katika jimbo la Ubungo. Na nilisema hilo Mheshimiwa Rais kwa sababu upo katika jimbo la Ubungo na hii ni kata ya Ubungo, moja ya kata 8 katika jimbo hili na katika wilaya hii ya Ubungo. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya, elimu, maji umefanya kazi kubwa sana. Lakini muhimu kuliko yote ni ukweli kwamba mwaka 2020 tuliahidi tungeanzisha na kuleta mradi wa DMDP. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa sababu jimbo la Ubungo limepata barabara 20 za mradi wa DMDP zenye urefu wa kilomita 25.12. Mheshimiwa Rais, pia tuliahidi ipo barabara korofi katika mkoa wa Dar es Salaam na katika jimbo la Ubungo iliyopo kata ya Kimara, inaitwa barabara ya Kimara Mavurunza Bonyokwa mpaka Segerea, yenye kuingia majimbo matatu ya Kibamba, Ubungo na Segerea. Barabara hii Mheshimiwa Rais iliahidiwa kujengwa mwaka 2010. Haikuwahi kuingizwa katika budget, haikuwahi kutengewa fedha, haikuwahi kupata mkandarasi. Miaka 14 tulijitahidi kupiga maneno, lakini Mheshimiwa Rais mwaka 2023 uliamua barabara hii iingie katika budget, na mwaka jana Disemba ukatoa shilingi bilioni 3.6, mkandarasi akaingia saiti kwa mara ya kwanza katika miaka 14 tangu iahidiwe. Wana Ubungo, hilo haliwezi kupigwa makofi. Ubungo oye! Mheshimiwa Rais, hii ni barabara ya kilomita 7 tu, lakini barabara muhimu sana ndani ya jimbo hili na ndani ya kata ya Kimara, umeleta faraja kubwa. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya wananchi kupata tabu na mito Gide na mto mmoja unaitwa China, wakibomolewa nyumba zetu pale. Nilikulilia, nikajenga hoja bungeni, hatimaye ukaamua hii mito pia iingie iwe sehemu ya mradi wa DMDP sambamba na ujenzi wa daraja kutoka Magomeni kwenda Jangwani. Kwa hivyo tumepata mradi huu umeingia katika mradi wa DMDP, na wananchi wetu ambao wameteseka muda mrefu watapata unafuu kwa miradi kujengewa kingo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. La mwisho katika hili, Mheshimiwa Rais, jimbo la Ubungo la mkoa wa Dar es Salaam ni eneo la biashara. Mwaka 2020 tulikuwa na jumla ya biashara 4220 katika jimbo lote la Ubungo lenye mitaa 46. Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuna biashara 8997 ikiwa ni ongezeko la asilimia 113 ya biashara. Mheshimiwa Rais, kwa mfano maduka peke yake mwaka 2020 hapa Ubungo Tulikuwa na maduka 2825. Leo tuna maduka 6449, bila kuhesabu maduka haya ambayo yanaongezeka maduka 2060. Maana yake nini? Mheshimiwa Rais, ukiacha miradi hii ambayo tumeitaja, pia umefanya kazi katika kuinua maisha ya watu. Kwa Dar es Salaam, ongezeko la biashara maana yake ni kuinua fursa za wananchi kimaisha, lakini kukuza uchumi, na hiyo ndio hasa maana ya kuifungua nchi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, la mwisho, jimbo hili pia ni jimbo la wanamichezo. Wiki iliyopita ndugu yetu Msigwa na mkuu wa mkoa walituongoza kwenye mashindano ya ndondi. Vijana wetu wawili waliingia katika mashindano, Mfaume kutoka Mabibo na Idi Piarali kutoka Manzese. Wote hawa wameshinda, na naomba nimtambulishe Idi Piarali, yupo hapa. Unaweza kuonyesha mkanda wako Mheshimiwa Rais akuone, hata ukisogea hapa karibu hapa akuone. Mheshimiwa Rais, kijana huyu umbo lake ndio hilo, lakini kamtwanga juzi bondia maarufu wa Malawi, anatoka Manzese, jimbo la Ubungo. Sio Ubungo, wapigwe makofi. Pigeni makofi mengi sana Piarali. Mwenzake bahati mbaya amepata msiba, Mfaume yupo Moshi, lakini tunawakisha salamu zake. Mheshimiwa Rais, asante bwana Piarali, ubarikiwe sana, endelea kupambana. Mheshimiwa Rais, napomalizia niseme tu kwamba kipindi hiki cha uchaguzi mambo ni mengi yanayozungumzwa, lakini tukuhakikishie hapa Ubungo na kwa kweli Tanzania nzima, wananchi walio wengi wapo na wewe, wananchi walio wengi wapo na serikali yako.